Mama! Mama!
Be. Vipi Walda? Mbona unanishtua mwenzio?
Namuona kijana hapa ameleta basikeli, sijui kaka ameelekea wapi.
Wewe kijana, una basikeli wewe mwenye basikeli iko wapi?
Yeye kanambia nilete basikeli pamoja na madumu afu sijui kaelekea wapi.
Sasa Mungu wangu, mwanangu atakuwa ameenda wapi?
Mwa, hiyo hata mimi sijui mama.
Kijana, hebu paki hapo pembeni hiyo basikeli.
Sawa mama.
Karibu Kigobora. Kuwa na amani, jisikie kama upo nyumbani.
Asante sana Dona.
Na kuanzia sasa hapa ni kwako wewe.
Hapa kwangu.
Wewe Kigobora.
Sisi amini kabisa.
Amini hivyo Kigobora, huu mjengo ni wako kuanzia sasa.
Wow, Mungu wewe. Namshukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Usihofu Kigobora. Moyo ulioinama unahitaji mtu wa kuuamsha. Na pia moyo uliokata tamaa unahitaji faraja ya karibu sana na kuufanya kuamka tena. Na thamani ya upendo wa dhati anaijua yule mwenye thamani ya upendo huo. Mahusiano ya kweli ni changamko la nafsi. Mapenzi ni hisia Kigobora, na hisia hutoka ndani ya moyo, na moyo wenye furaha hutoa hisia za kweli. Kiukweli Kigobora, nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Maumivu yako wewe Kigobora na maumivu yangu mimi. Kigobora, nahitaji uishi ndani ya moyo wangu mimi.
Dona, naona sura mpya kwa maadui zangu. Maana walisema tu ni Kigobora atafikia wapi? Sasa leo hii naona kabisa nuru ya Mwenyezi Mungu imeniwakia juu yangu na inataka kubadilisha maisha yangu. Walikuwa wakifurahia nikiteseka mimi, walikuwa wakifurahia jua likinichoma. Leo hii watakapogundua nipo kwenye kivuli, furaha, tabasamu juu ya mateso yangu, itageuka kwao maadui zangu na itakuwa chuki kwao. Maana walifurahi mpenzi wangu wakiniona nateseka kila siku, kila wakati mpenzi wangu, na pia walinipa majina eti mimi na nyota ya punda ya kubeba mizigo. Waliniita fisi, nilifananishwa na kila mnyama mpenzi wangu.
Sasa Kigobora, mbona unasema maneno ya huzuni kama hayo?
Huu huzuni mpenzi wangu nilionao mimi ni furaha iliyojaa ndani ya moyo wangu, na pia inanijulisha kusema Mungu ni Mungu tu, binadamu ni binadamu tu. Usikate tamaa katika maisha yako. Mungu yuko ndani ya moyo wako. Mungu amesikia kilio chako na Mungu amesikia kilio changu. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kigobora, hayo maisha yako au unaota?
Wala hauoti. Mchana kweupe. Na umesimama hapo wala haupo kitandani. Alex, mlimtukana sana mdogo wangu na mkamwambia sisi tutakufa maskini. Na Na atauza mandazi mpaka miguu yake itota magaga, bila kujali kuwa Warda ni dada wa rafiki yenu. Alex, katika maisha yako usitazame leo, utazame na kesho. Unaweza ukamdharau leo mtu kwa sababu ana kitu, lakini leo hii huyo huyo mtu Mwenyezi Mungu akaja akambadilisha maisha, ukashindwa hata kumwangalia machoni mwake. Unaweza ukamdharau mtu leo, kesho Mwenyezi Mungu akamjalia akawa nabii, ukashindwa hata kumwangalia katika macho yako. Usione leo ukaidharau kesho. Sasa leo hii yule ambaye ulikuwa unamdharau Mwenyezi Mungu amemjalia. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu maisha yangu kama unavyoyaona.
Kweli kustaajabu ya Musa utaona Firauni. Kwa nini unasema hivyo Kigobora?
Nasema hivyo kwa sababu binadamu wa kawaida siku zote hawezi kubadilika kuwa Mungu, ila Mungu anabaki kuwa Mungu kama Mungu tunamjua sisi. Lakini nashangaa watu wengine wanapata ujasiri gani wa kumtafasiri mtu atakufa maskini, eh? Atakufa hana kitu yule, atakufa mbwa. Mnapata ujasiri wapi? Mmetutabiria mambo mengi sana mimi na mdogo wangu. Sasa tazama leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hata shilingi 10,000 ingekuwa ni mtu amenifanyia vitu vizuri, ningekupa hata ukanywe chai. Lakini hata hii utaiona tu. Yaani itazame kama picha. Itazame kama video. Na hata mapenzi wakati mwingine unaweza ukaishia kuyatazama tu kama una pesa. Kama demu umempenda, afa hela huna. Wakati mwingine kwambia tutoke out, hela huna. Utabaki unaangalia tu bodi. Ndio maisha. Kawape taarifa zao na wengine. Sawa?
Bwana mwendesha, nachokwambia huwezi kuamini, ila lazima uamini, sababu nimeona kwa macho yangu. Nimekutana na bwana Kigobora barabarani, ipo na gari kali ya kifahari.
Sasa Kigobora gari atakuwa ameitoa wapi?
Hapo hata mimi mwenyewe sijui, ila tufanye upelelezi.
Hapana, mimi siwezi kuamini katika hilo. Kigobora na gari wapi na wapi? Eh? Kwa mtaji wake wa kuuza maji. Eh? Kusukuma mitololi mitololi vimia mia vyake vile ndo anunue gari. Hapana. Hapana. Mimi siamini katika hili. Sasa yule atakuwa Freemason, kama hajaenda Freemason sijui.
Sasa basi tufanye upelelezi.
Wewe umenena. Kwa sasa
Za hapo mamangu.
Ah, zuri wanangu, kimmetutupa.
Yaani tumewatelekeza. Hey, tumewamisi vibaya. Ndio maana tukasema leo tuje tuwaone.
Ah, karibuni wanangu. Karibuni.
Naona upo na kaifi kangu hapo.
Ndo mama nyumbani hapa ananisaidia saidia hapa.
Ah, mama. Leo tumekuja kwa surprise. Mamangu, kuna kamji tumewachukulia hapo. Yaani tumewanunulia.
Kamji?
Ehe. Sasa nataka tuwatoe hapa tuwapeleke kule. Huku ni mbali sana mama, huwa tunawamisi sana, alafu tunafikiria na shughuli zetu, yani kutoka kule kuja huku. Tumeona bora tuwachukulie pale karibu ili tuwe tunaonana.
Nyie watoto, Alafu huku narudi lini?
Huku mamangu utakuwa unakuja tu unapaangalia na alafu tutapakarabati hapa. Kuna yule anko nani yule?
Anko mangapi?
Ehe. Utaongea naye awe anakaa hapa. Au unasemaje Kigobora?
Mama, sisi tumekuja hapa leo, lakini lengo kubwa ni kuwachukua kuwapeleka kwenye mji ambao tumenunulia. Tumejitahidi sana mama, kama ni kazuri, hata mwenyewe ukienda ukaona utafurahi mamangu.
Nyie watoto nyie.
Na hapa tumeshapata fundi, tumeshaongea na mafundi hapa. Kuna mafundi watakuja kukarabati huu mji. Na lengo kubwa tumekubaliana na mwenzangu hapa tuvunje huu mji wote huu. Kunaanza kujengwa nyumba nyingine. Na pia mdogo wangu naye Wada hapo tumejitahidi tumemtafutia kazi.
Kazi? Jamani, huyu ndo ananisaidia huyu.
Tunajua hilo mama, lakini kuna mfanyakazi tumeshakutafutia tayari.
Tena ni mstaarabu kama wifi yangu. Utakaa naye tu vizuri.
Asante Mungu. Mungu. Asante Mungu. Niliambia nitauza maandazi mpaka miguu yangu yote gaga mimi. Asante Mungu. Asante kakaangu.
Na ifi yangu Dona, mimi ninafurahi sana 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 na ninashukuru sana kwa kunijali.
Nashukuru sana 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 sana. Na furaha na nafurahi. Sikutegemea kabisa kabisa.
Basi.
Asante kakaangu, asante na wifi yangu hapo, nashukuru.
Usijali, usijali.
Asante wifi yangu.
Haya mwanangu, asanteni sana.
Haya.
Haya mama. Haya basi sijui tuende ukapaone.
Bwana Alex,
Naam.
kuna sehemu nilipita katika pitapita zangu nikakutana na bango. Katika kulisoma hivi ikawa linaelezea mambo ya ajira kwa vijana. Sasa nikasema ni bora nikuite nikushirikishe hili. Unajua sasa hivi tupo tu mtaani, hatuna kazi yoyote. Kwa mimi naweza nikasema kwamba huwezi ikawa ni fursa, kwa sababu tukipata hiyo kazi maisha yetu yanaweza yakaenda vizuri. Kwa hiyo nikachukua namba yao nikasema kwanza nije tujaribu kujadili, unasemaje?
Hiyo ni fursa. Hatuwezi tukaza damu. Lazima ifanye mpango. Piga hiyo simu sasa hivi hapa. Tujue wanasemaje.
Ndugu yangu wewe ndio umenena.
Piga sasa hivi hapa.
Halo. Salama. Samahani, mimi ninaitwa Mwendesha. Nilikuwa napita pita katika mitaa zangu nikakuta kuna bango la ajira za kazi kwa vijana. Kwa hiyo nikajaribu kuchukua namba ili niweze kujua utaratibu ukoje na mko maeneo gani.
Sasa leo ni Jumanne, ofisi zote zimefungwa.
Naam.
Kama kuna uwezekano uje nyumbani.
Okay, sawa, lakini ungeweza kutuelekeza labda, kwa sababu sisi hatupajui ni maeneo gani.
Njooni mtaa wa Magomeni. Tukishafika maeneo hayo, pigeni simu, kuna mtu atakuja kuwafuata.
Sawa, tunashukuru dada.
Basi haina shida, karibuni sana.
Asante. Wewe Magomeni sidai ndugu yangu. Sasa tunafikaje kule? Na sisi nauli hatuna.
Kwenye masuala ya kazi, piga ua, pokonya nyang'anya, lazima twende.
Sawa. Nzuri.
Na hamna muda wa kupoteza sasa.
Kesho sasa, hiyo sio leo.
Unajua leo.
Zamida tena. Asante. Karibuni wageni.
Asante.
Hawa ndo wageni wetu ambao nilioenda kuwapokea. Na imani kuwa wamefika salama. Mie naona niondoke nikaendelee na majukumu yangu.
Basi sawa, karibu sana.
Sawa. Karibuni sana wageni.
Asante. Asante sana.
Karibuni.
Asante. Mimi naitwa Alex. Na mwenzangu hapa anaitwa Mwendesha. Tumepita pita mtaani tumeona mabango ya nafasi za kazi. Ajira kwa vijana. Tukaona tufanye mawasiliano. Kwa hiyo tumekuja kuulizia kama tutapata nafasi za kazi. Sababu tangia juzi tulipiga simu tuambia tuje kesho yake, afu tukashindwa kuja, tumekuja leo.
Sawa, lakini kuhusu ajira kwa sasa sifahamu kama zitakuwepo ama zitakuwepo. Cha kufanya, ngoja niende nikamwite bosi mje muongee naye mwenyewe.
Sawa.
Haya, sawa.
Tumepata kazi.
Kama ungekuwa wewe hapo.
Na wewe wangekoma.
Anakuja.
Haya.
Wageni wako hao.
Najua mnajiuliza maswali mengi sana juu yangu mimi, kwa mabaya yote ambayo nilikuwa mmenitendea, ila yale mlionitendea inaweza ikawa ndio njia iliyosababisha mpaka leo hii nimefikia hatua hii. Unaweza ukamfanyia mtu mabaya ukajua kama umemkomesha, kumbe ukawa unamtafutia njia nyingine ya maisha yake. Kwa hiyo wala msijali, na kuhusu kazi mtapata. Hata kama kazi ingekuwa imeisha katika ofisi yangu, ningefanya kila njia muweze kupata kazi. Kwa kuwa anayekufanyia mabaya, wewe usimlipizie mabaya, nipizie mema. Kwa hiyo na kuanzia sasa nitakuwa mpo chini ya usimamizi wa mdogo wangu Alda. Sawa? Na mimi ndio bosi wenu. Na wewe unayemuona hapa ndio shemeji yenu. Sawa?
Sawa.